He, baba, mbona umekuja hujatoa taarifa baba? Eh? Hata nijue na kuandalia nini kitu cha kula. Sasa baba, mbona umekuja namna hiyo? Hmm? Shikamoo mzee wangu. Karibu, karibu uketi tuzungumze baba. Hmm? Manake kwangu imekuwa yani ni kama mshtuko. Sijatarajia kukuona mzee wangu. Karibu sana. Nitoe taarifa na kuja nyumbani kwako. Ulitaka nitoe taarifa ya nini? Ha? Ili uanze kujipanga panga na uchafu wako ambao unafanya huko. Unafikiri kwamba sijui? Mama yako amenieleza kila kitu. Otto, Otto, tuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Kijana wangu, mbona umekuja kuwa mjinga? Umekuja hujielewi. Mbona nilijua nimezaa simba dume eh? Mbona umekuja kuniaibisha eh? Wajukuu zangu wako wapi? Nataka nikifika Josephine awe anaruka huku. Huo umeleta na wengine wananirukia kichwani, wananiita babu babu. So nafika hapa yani kumekaa kumenyong'onyea. Na huyo mke wako ambao umemuoa yuko wapi? Mbona simuoni huyo mke wako ambao umemuoa? Mama naye itakuwa ni vitu tu mwenyewe amefikiria huko kichwani kwake. Si unajua mama umri unaenda eh? Kwa sababu mama alikuwa hapa, tumeachana vizuri, tumezungumza vizuri, tukaagana. Nikamwambia mama nitakuja nyumbani kusalimia. Ndio maana nimeshangaa kukuona mzee wangu, kwa sababu hata tungepishana. Si unajua mimi nilikuwa nimeshajipanga ili niweze kuja nyumbani. Hivi Otto, nikuulize, unafikiri mimi baba yako ni mjinga eh? Unaniona kama ni mtoto mdogo? Yaani unaniona kama vile hata ubongo sina hmm? Hata unajua ni kiasi gani ambacho mimi nimeshakaa katika hii dunia, unaelewa kweli hmm? Huyo mke wako yuko wapi kwanza? Ndo mtu ambaye namtafuta. Halafu tukimalizana na huyo mke wako nihamie kwako, kwa sababu naona sasa tabia yako hainiridhishi kabisa, na mtu ambaye anaenda kinyume na matakwa yangu. Mimi hata kama ni mtoto wangu itabidi unielewe. Mimi ndo mzee, ndo mwenye boma. Sitaki mtu ambaye anakuja kuisambaratisha familia yangu. Umesikia Otto? Hmm? Na kama umeshindwa kulea wajukuu zangu, ni utapisha katika hii nyumba, kwa sababu sioni umuhimu wa wewe kukaa hapa. Ah, baba, mbona unafika mbali namna hiyo? Mbona unafika mbali baba yangu? Yote hayo yanatokea wapi? Baba, mimi nimekuwa na kutii muda wote huu na watu hawajawahi kuacha kumtii baba yake. Ni vipi baba? Hmm? Mama, mi nakwambia kuna kitu tu atakuwa labda ni wajukuu zake. Unajua haya mambo ya wanawake sio mambo ya kuweza kuyaweka kichwani, kwa sababu yatakuharibia baba yangu. Eh? Niambie baba yangu, unakunywa kinywaji gani nikuletee?
Yaani huyu mzee angejua namna ambavyo nisivyompenda, ameshakuja kuingilia maisha yangu na ameshakuja kuniharibia mambo yangu eh? Hebu angalia anavyomwambia baba yako, na baba yako asipokuwa na akili akamsikiliza huyu babake, babake mwenyewe mkoloni wa enzi za kikoloni. Yaani akimsikiliza baba yake, mwanangu, tumeisha, tumeisha. Lakini sitomruhusu Otto aweze kutufanyia jambo hilo. Tutaenda wapi mwanangu? Siwezi kukubali maisha haya. Yaani mzee sijui nani amemleta sasa hivi. Mzee ana kisirani kama nini yani. Ah, yaani wazee wengine badala wakae majumbani kwao na wake zao wale pension, kimke chake kile kimbelembele tu kitakuwa kimeshamfikishia taarifa. Mama, si umwambie baba mfukuze. Mwambie baba mfukuze, kuna haja gani ya yeye kuwepo hapa eh? Kwani wajukuu zake wako hapa? Si mwambie baba, mwambie tu aende zake. Ndiyo ni baba yake, lakini kwani mimi niko na baba yangu? Mbona naendelea tu na maisha mazuri? Mama, nenda kamwambie bwana, mwite baba. Hey, halafu huyu mzee mbona nakuulizia mama, ana shida gani na wewe eh? Yaani mwanangu, ukisikia kitumbua kimeingia mchanga ni huyu mzee kuja. Huyu mzee naye na ndevu zake utasema digidigi. Tumboni akai, nje akai, mtu mwenyewe aeleweki. Hey. Yaani huyu mzee ana pesa lakini bado ni mkoloni. Badala angekaa kwake ale vya kwake. Ana kazi ya kuzunguka zunguka na kuanza kuwapigisha watu wengine kelele. Huyu babu sijui hata yukoje. Ah, hebu fanye, nenda kajifanye kama unamsalimia tuone atajibu nini. Maanake hata simuelewi kilichomleta na migulubaja yake.
Yaani bosi umependeza, yaani umependeza, sijui hata nikwambie umependeza kama kitu gani. Sasa bosi, nilikuwa nakutafuta jamani. Bosi, sikiliza nikwambie, mimi nisamehe, unajua ni kweli nilifanya makosa. Nilifanya makosa. Mimi Zamira nakubaliana na makosa niliyoyafanya. Bosi, niko tayari kufanya kazi. Jo, bosi, jua linawaka na hili jua yaani linaweza hata likatoboa utosi.
Nisamee, nirudishe huko kazini bosi, na mimi nifanye kazi. Unajua wakati mwingine nilikuwa sijui hata ni vitu gani ambavyo nilikuwa nafikiria. Wakati mwingine nilikuwa nafikiria maisha labda ni rahisi, lakini nilivyokuja huku, bosi, nisikwambie. Yaani bosi, ukikaa na njaa, yaani ndo unaelewa umuhimu wa pale Joseph Enterprise. Wakati mwingine, wakati wote tumbo limeshiba. Bosi, nisamee, niko chini ya miguu yako bosi. Hata ukiniambia nilale hapa barabarani nianze kubingirika, niko tayari. Zamira, unajua mimi sipotezi muda. Wewe niambie kama uko tayari kufanya kazi. Hii ni mara ya mwisho na chansi ya mwisho nakupatia. Sio kwa sababu umenifuata hapo ukaniambia unataka kufanya kazi. Mambo ya kulegea legea kazini sasa hivi sitaki. Naona ile kampuni kila mtu anaiendesha namna ambavyo mnataka. Wakati mwingine mnakaa kigenge badala ya kufanya kazi hamfanyi kazi, eh? Mnakaa mna kazi ya kuzogoa asubuhi saa 6 na jioni. Kweli umekuja kufanya kazi? Kazi ambayo unaitegemea ilishe wewe na familia yako. Unakuja unakaa mna kazi ya kupiga umbea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Msinichezee. Tena msinichezee kabisa. Na msitake kutumia jasho la babangu kwa kufanya mambo yenu. Sasa hivi mtazijua mbivu na mbichi. Unataka kazi? Nitafute kesho. Njoo ofisini. Njoo ofisini kesho. Nije nikupangie majukumu yako. Yaani boss usijali, mimi naweza nikafanya kazi kama punda. Naweza nikafanya kazi asubuhi saa 6 na jioni. Naweza nikafanya kazi yoyote ile ambayo unataka. Hata ukitaka nibebe ile ofisi niweke juu kwenye kichwa, niko tayari boss. Lakini ili jua liniepuke tu. Maana yake njaa inayonipiga boss. Njaa inayonipiga sio njaa ya kawaida. Wakati mwingine naamka najiuliza hivi kweli kutafika jioni kweli? Yesu wangu. Yaani hata hujui kitu gani ambacho utaweka hapo jikoni ule. Boss, mimi niko tayari kabisa. Yaani nitafanya kazi usiku na mchana na kwaidi. Joseph sema wafanyagi kazi usiku. Lakini mimi nitakuwepo pale. Ukinitaka hata saa 8 usiku nitajitolea, nipo pale. Siko tayari kufa. Boss, nimesarenda. Yaani boss, nimesarenda. Yaani boss, nimenyosha mkono pera pera mwendo wa mateka. Wacha kuniigizia, ufanye ambayo unayatamka. So unakuja unafanya mambo mengine ambayo umeyaleta wewe mwenyewe. Umesikia? Sitaki maigizo, nataka nione unafanya kazi. Na sasa hivi nitakuwa mkali sana kwa mtu asiyefanya kazi pale ofisini. Ni bora tuachane, tena tuachane kwa wema. Muondoke, mwende huko ambapo mnaona kwamba nyinyi mtabebwa namna ambavyo mnavyotaka nyinyi na kukaa na kuanza kuwasema mabosi zenu. Alafu nione mtafika wapi. Bibi naye ananiambia babu amekuja. Nitamwonaje babu? Na sitaki kumwambia bibi kwamba siwezi kumuona babu kwa sababu mimi babangu mwenyewe sitaki kumuona. Yaani tokea vioja alivyonifanyia mimi na mdogo wangu. Yaani hata mnaye sina. Nimejirizikia mimi kuweza kukaa kwa Chantel na kufanya kazi kwa Chantel kuliko huyo babangu. Sasa sijui nitamwonaje babu. Lakini pia imepita kitambo kirefu mimi sijamuona babu. Natamani kweli. Ama nimpigie simu babu aje hapa kwangu, lakini atakujaje chumba kimoja jamani? Yaani siwezi kumuita babu yangu hapa. Jessica, sijui nitafanyaje jamani niweze kumuona babu. Na baba najua kabisa hawezi hata kumwambia babu mahali ambapo ninapokaa kwa sababu ataona aibu. Yaani nilipata kazi nikajua nimepata kazi. Sasa yaani hichi kijinamizi kimekuja sasa kinaanza kufanya maisha yangu sasa yanakuwa magumu. Yaani tokea nimekuja pale nafanya kazi a lot of work, lakini chenyewe kinakuja kinaanza kujidai kama vile sifanyi kazi. Anajua Madam HR namna gani ambavyo nimefanya kazi katika ile kampuni. I have been there 8 years. Yeye amekuja juzi tu, lakini tayari anatunyanyasa katika kampuni. Ha? Kweli jamani? Mimi sikujua kama huyu angekuja. Sasa tuache kusema tutamsema nani na kusema pale Joseph Enterprise ndo tumezoea. Yeye anataka tuseme nani? Eh? Kama anafanya vitu ambavyo havifai, anataka tunyamaze navyo. Ei, ha. Yaani inabidi nimkomeshe huyu. Inabidi nimkomeshe tena nimkomeshe kweli kweli.